Mtazamaji, Jumapili njema siku ya leo tuko kwenye Romani hapa moja kwa moja nakutana na vijana ambao wametoka kanisani. Nataka niweze kujua moja mbili tatu kuhusiana na ibada ya leo imeendaje. Habari zenu?
Nzuri kabisa.
Kwa majina?
Naitwa Steve.
Steve Mosi.
Amna Steve Ngoe.
Bwana, leo mahubiri ya leo yamekujengaje wewe kama wewe?
Mimi kama mimi amenijenga sana kabisa.
Ni kipindi gani ambacho ulipenda kwa siku ya leo kanisani?
Kwa leo nimependa matoleo. Maana waliimba vizuri wamenikosha.
Kuliko mahubiri?
Ya, matoleo imenikosha.
Mwanangu, yaani ulikuwa fanya leo kanisani matoleo yako kwa sababu kuna katoto fulani hivi, katoto kazuri kalikuvutia kule.
Hamna, sio hivyo. Ni vile tu unajua siku zote sio sawa. Unaweza kuja leo unafuata mahubiri zaidi sana, lakini leo nimeguswa sana na matoleo.
Bwana, acha nikutakie Jumapili njema.
Asante kwako pia.
Asante kaka, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Francis.
Naam, kwa siku ya leo wewe kama wewe nini ambayo ilikugusa sana kanisani?
Kitu kilichonigusa sana kanisani ni kipindi cha huruma, ni kitu ambacho kimenigusa sana.
Wewe hakijakuta kile kipindi cha matoleo?
Hamna kijanivuta, maana kipindi kilichonivuta ni kile cha huruma ambapo tunakuja jua kwamba si binadamu si wakamilifu, muda mwingi tunafanya makosa. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuomba huruma au msamaha kwa Mungu, basi ni nafasi ya heri sana.
Baada ya wewe kugusa kipindi cha huruma, unaweza kushauria wenzako nini ambao wakujumlika kwa siku ya leo pale kanisani?
Cha kuwashauria watu ni kwamba hakuna binadamu aliye mkamilifu. Na ukishajua kwamba uko mkamilifu, basi ni heri kabisa ukamwendea mwenzio ukamwombe msamaha, au basi ukamwombe Mungu msamaha, ni jambo la heri.
Wenyewe wanasema hii hapo inakuwa kazi yenu, sio kazi yao.
Hii ni kazi ya kila mtu, ni kazi ya kila mtu ambaye anamwamini Mungu kuomba msamaha.
Bana, acha nikutakie Jumapili njema.
Haya, asante.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, tuko hapa hapa tunaongea na waumini kutoka kanisani, kama unavyoona wanapendeza, unaona waheshimiwa wanatulia hapa, viongozi. Habari ya saizi wazima?
Wazima.
Naam kaka, kwa majina unaitwa nani?
Naam, naitwa Atibu.
Kwa majina Atibu. Ibada ya leo imekugusaje kaka?
Ibada ya leo imenigusa hususan kwenye swala la uongozi, namna gani mtu anaweza kuwa kiongozi na kuwatumikia watu, sio watu wakutumikie wewe.
Haujaguswa na ile kipindi cha matoleo? Kwa sababu kuna vijana wengine wanasema kipindi cha matoleo kimewagusa kwa sababu wameimba kaimbo kazuri pale.
Amna, unajua hapa tunafata ibada, tunafata mahubiri, ndo lengo kuu la kutuleta hapa. Matoleo yapo kila siku, lakini mahubiri ndo kitu cha maana sana.
Leo weekend vijana wanasema kuwa ni siku ya kula bata, lakini wewe umetoa muda wako wa kula bata ukaja moja kwa moja kanisani kusikia neno. Unaweza kushauri nini wale vijana wanasema kuwa ya ibada ni masuala ya wazee, sio kwetu sisi vijana?
Ibada sio masuala ya wazee, maana nikikumbuka hata Yesu Kristo hakuwa mzee, alikuwa kijana. Kwa hiyo ndo inatupa nafasi sisi vijana kushiriki ibada, kwa sababu aliyetufanyizia hiki ambacho tunakifanya leo kama ibada na kutuongoza njia ni Bwana wetu Yesu Kristo, na hakuwa mzee, alikuwa kijana.
Asante sana kwa muda wako. Acha nikutakie Jumapili njema.
Asante na kwako pia.
Habari ya saizi kaka?
Salama brother, mimi naitwa Shukuru.
Shukuru. Kwa siku ya leo nini ambayo imekosha zaidi sana kanisani?
Ya leo mahubiri ya leo imekwenda kutuonyesha kwamba tusiwe watu wenye kujipandisha na kudharau wenye hawana cheo.
Utawaambia nini wale ambao hawajafika kwa siku ya leo kwa dhuri mbalimbali?
Ya kwa wale ambao hawakufika kwa siku ya leo, nitaenda kuwahubiria kwa kile ambacho nimekisikia na kuwahimiza wawe wanawajibika na kusali.
Asante, acha nikutakie Jumapili njema.
Asante na wewe pia.
Asante sana. Bado tuko hapa hapa na watu mbalimbali. Dada, habari?
Nzuri.
Kwa majina?
Adolfine.
Ibada ya leo imekugusaje wewe kama muumini?
Imenigusa kuvingi tu.
Zako vingi. Mahubiri au zile nyimbo ambazo zilipigwa pale?
Nyimbo pia na mahubiri.
Unaweza kushauri nini wengine wa dada ambao wanakuwa nyumbani wanakaa wanasema kuwa na ibada hizi hapa ni za mama tu, lakini sisi mabinti ya haihusiani na sisi kabisa?
Amna, ibada ni ya sote, sio ya wazee wala ya wasichana, ibada ni ya wote.
Basi asante kwa muda wako.
Asante.
Acha nikutakie Jumapili njema.
Asante na kwako pia.
Bana, bado tunaongea hapa, kama unavyoona viongozi wapo wametulia, wametoka kanisani, wameshiba kwa neno la Injili ya leo. Habari ya saizi kaka?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani kaka?
Naitwa Alfredi.
Kwa siku ya leo wewe kama wewe ibada ilikugusaje?
Ilikuwa fresh tu.
Imekujengaje?
Salama kabisa.
Na kitengo gani ambacho kilikugusa zaidi sana wewe?
Mimi tukiangalia kiundani sana sikushiriki ndani ila nilikuwa nje. Maana yani nilifika nyuma. Yeah.
Lakini ulikuwa unasikia.
Amna, kuna mambo nilikuwa narekebisha huko ndani, ndio maana sikufuata sana ibada ndani.
Kwa hiyo wiki ijayo utawaisha mapema sana ili uwe wa kwanza.
Kabisa kabisa kabisa.
Hautachelewa.
Amna.
Umejifunza nini baada ya kuchelewa leo?
Niliona sio vema na sio vizuri sana kuchelewa kanisani. Ni vizuri sana kufika mapema na kufuata Injili.
Na tufuate yale ambayo anakwenda kutufundisha viongozi wetu ndani humu kuhusu maadili yetu ya sasa. Ni vizuri sana.
Kwa hiyo leo umechukulia poa tu, hao wamekugusa moyoni mwako.
Leo sijachukulia poa, maana niliona kama nimepoteza kitu muhimu sana katika maisha yangu.
Pole sana. Acha nikutakie Jumapili njema.
Asante na kwako pia.
Asante. Nimekutana na watu wengi sana kama unavyowaona. Nianze huku huku. Acha nianze na kama mkubwa kwanza hapo ndio nimalizie huku. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Mhubiri wa leo alitufundisha nini?
Alitufundisha tuzidi kupendana, tuwe na mapendo kwa ndugu zetu, kwa majirani wetu.
Hao imekugusaje kiasi gani?
Yaani imenigusa kabisa. Mimi nilikuwa na mizozo na ndugu zangu, yani kutangia leo naenda nitengeneze yote yaishe.
Hakuna chengine kitu ambacho kilikugusa zaidi sana kanisani?
Hamna.
Kuna watoto wazuri waliimba wimbo pale wa mapambio, waliimba vizuri sana.
Ya, nilisikia nyimbo zenyewe zilikuwa nzuri, lakini nilivutiwa na mwimbo mmoja tu.
Yani wimbo ndio umekuvutia zaidi, mafundisho sio.
Mafundisho si nyimbo nazo zinafunza.
Lakini mahubiri,
Mahubiri naye anafunza vile vile.
lakini wimbo umezidi.
Nasema mafundisho yamezidi, ila nyimbo nazo zilifanya nini?
Sasa acha nikutakie Jumapili njema.
Asante brother.
Asante kwa muda wako. Habari yako dada?
Mr. Ngujiweze.
Habari yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Judith.
Bwana, Jumapili njema.
Asante.
Ibada ya leo imekujengaje?
Ibada ya leo imenijenga sana tu kwa sababu mahubiri ya leo ilinigusa.
Imekugusa? Alikuzungumzia nini zaidi mtumishi?
Alizungumzia kuhusiana na watu kuishi vizuri.
Na wewe ulikuwa hauishi vizuri na majirani? Ulikuwa hauishi vizuri na majirani, seti?
Nisema sio kivile kwa sababu hakuna mtu anakosaga mizozo na watu.
Wale wengine mabinti ambao wanakataa kuja kanisani wanasema kuwa kanisa ni ya wazee. Wanakuwa kanisa ni ya wazee, wanasema sisi vijana tuwezi kuwepo kule, inakuwaje? Wewe unaweza kuwashauria nini kama hao?
Mimi naweza nikawashauria kuja kumwabudu Mungu, haijalishi umri wa mtu. Ningewasihi wasichana wenzangu waje tu tuko na maabudu Mungu kwa pamoja, sio tu wazee.
Asante kwa muda wako. Acha nikutakie Jumapili njema.
Asante.
Habari ulivyoona. Acha nikutakie wewe na familia yako Jumapili njema. Nyuma ya kamera yupo Boaz, mtu mkubwa.